Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya swala ya alfajiri na swala ya magharibi, ukishakutoa salamu, kabla hujaondoka useme maneno haya: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa alhayyu alladhi la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara 10 baada ya swala ya alfajiri na baada ya swala ya magharibi. Sikiliza zawadi aliyoandaliwa mtu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyu, jambo la kwanza ataandikiwa thawabu 10, atasamehewa madhambi 10 almubiqat, yenye kuangamiza yale 10, atainuliwa daraja 10 siku ile nzima. Kwa kusema kwake maneno hayo itakuwa ni hirz, atakingwa na shaitan, malaika watamlinda siku hiyo, na dhambi yoyote atakayoifanya haitomwangamiza wala haitoporomosha matendo yake ila shirki. Hayo yote ndugu zangu atayapata mwenye kuwasema maneno hayo baada ya swala ya alfajiri na magharibi mara 10. Baada ya hayo kweli Muislamu ataswali baada ya swala akimbie bila ya kuyasema maneno hayo? Kweli twajinyima mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nyote mtaingia peponi ila mwenye kukataa. Hivyo ndugu zangu, maneno machache ambayo yatachukua muda wako mchache, lakini malipo yake mengi. Tusipitwe na sisi na maneno kama hayo ya kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.